Ya, karibu tena katika chaneli yetu pendwa kabisa, Ukweli Kuhusu Mungu. Na leo kama jinsi unavyotutazama, tumekuja na mada nyingine nzuri kabisa ambayo inalenga kukufikisha mahali fulani uweze kuelewa zaidi ukweli kuhusu Mungu. Na mpenzi mtazamaji, pale tulipoishia wakati fulani tukiwa tunazungumza nawe, ndipo pia leo tunapoanzia tukisema nawe tena kwa namna nyingine, ili kusudi uweze kutufuatilia na uweze kuelewa zaidi ukweli kuhusu Mungu. Nikukaribisha sasa rasmi katika chaneli yetu hii, na leo mezani hapa tunayo mada nzuri. Niko na mzee hapa. Tumekuandalia mada nzuri inayohusu imani katika Roho, na hivyo nikukaribisha sana uweze kututegea masikio tuweze kujifunza pamoja na Mungu aweze kutubariki sote. Mzee, karibu sana.
Asante.
Habari ya wakati huu tena?
Salama, mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Naona una furaha kwa sababu uko kwenye mazingira ambayo Mwenyezi Mungu ameyatengeneza.
Naam.
Huu ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu ambaye aliumba kila kitu, na tunafurahia mazingira haya na tuko hapa kwa ajili sasa ya kuwafikishia watu habari njema kutoka kwenye maandiko matakatifu, kitabu ambacho kinaitwa Biblia.
Naam, naam,
Kwa maana hakuna kitu kilicho kweli zaidi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Biblia. Kwa hiyo ndio maana ndugu mwenyekiti wangu, tunafurahia mazingira haya na tunataka sasa Mwenyezi Mungu aseme nasi na aseme na watu wengine wanaotazama na kutusikiliza pia.
Ni kweli, asante sana. Nadhani ndugu mtazamaji, hii pia ni moja ya tendo la imani inayotuonesha jinsi Mungu alivyo wa ajabu na matendo yake ni makubwa kabisa, jinsi anavyoweza kuweka mazingira kama jinsi tunavyoyaona namna hii. Na hivyo basi nisitumie muda mwingi nikukaribisha katika somo letu. Na mzee, karibu.
Somo letu linasema habari ya roho au ukweli katika roho au imani katika nini? Roho.
Sawa.
Kuna imani mbalimbali, mtumishi wa Bwana.
Naam, naam.
Imani mbalimbali, kuna imani zingine za wanasayansi, kuna imani za wanadamu, watu wa kila aina, kuna imani za makabila mbalimbali. Lakini leo tunaleta imani ambazo ziko ndani ya imani ya Roho Mtakatifu ambaye ametoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kuna miungu mingi.
Sawa, sawa.
Watu wanaamini kila mtu miungu kwenye miungu yao ya makabila, kwenye miungu yao ya mila zao au miungu yao ya mataifa, lakini sisi tunawaletea Mungu aliye hai, aliumba mbingu na ardhi.
Naam, naam.
Wanasayansi kama tunavyoona mazingira haya wanasema ni mlipuko, ndio ikatokea bahari, majabali kama tunayoona haya. Lakini Mwenyezi Mungu ameumba Bwana. Na ndio maana tunataka tuwaletee sasa leo imani katika roho, sio imani katika mwanasayansi, sio imani katika makabila, sio imani katika lugha, sio imani katika mataifa mbalimbali, lakini ni imani katika Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie kutoka kwenye vitabu vyetu vya Biblia. Tukiangalia kitabu cha Yohana sura ya 16 aya ya 13, neno lililohakikishwa, neno la Mungu la Mwenyezi Mungu linasema habari hizi, habari za Roho.
Sawa sawa. Ndio.
16:13 inasema, 16:13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Ndio.
Huyu Roho sio kila roho anayekujia wewe ni Roho wa Mwenyezi Mungu. Rahasha. Sio kila maono unaoonyeshwa kwenye ndoto, kwenye njozi ni njozi za Mwenyezi Mungu. Rahasha. Lakini huyu ni roho ambaye atatutia kweli, ni Roho wa Mwenyezi Mungu, ambaye sasa Roho wa Mwenyezi Mungu Ndiye anatuweka katika iliyo nini kweli yote. Kwa maana kila tuna imani nyingi kama nilivyotangulia kusema, hata imani za Kristo hizi. Kila Mkristo anasema ana roho wa kweli wa Mungu. Kila mwenye imani ya upande wa pili au upande wa Kiislamu au upande wa Budha au upande wa dini mbalimbali wanasema wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini je, kweli kila roho tumemwamini kila roho wa Mwenyezi Mungu au la? Hapana. Biblia, tunatumia Biblia moja. Si kwamba yeye anaitwa Mkristo anaonyeshwa na roho wa kweli, la hasha. Kwa maana kuna Wakristo pia ambao si wanapokea roho ile ya kweli. Kwa mfano tukisoma kitabu cha Mathayo 24:24. Mathayo 24:24 inasema, kwa sababu tunamchambua roho wa kweli, na kila Mkristo anayekuja kama Mkristo au imani nyingine anasema ameongozwa na Roho Mtakatifu.
Naam.
Na leo kuna mlipuko. Roho wa Mungu amenionyesha. Roho Mtakatifu amenionyesha. Leo itakuwa hivi. Lakini kweli kila Mkristo au kila imani ina roho wa Mungu? Hakuna Wakristo ambao si hawana roho wa Mungu, wapo. Kitabu cha Yohana cha Mathayo 24:24. Yesu alisema maneno haya akieleza habari za siku za mwisho. Wanafunzi wakimuuliza habari za siku za mwisho, akasema habari hizi katika kitabu cha Mathayo 24:24 inasema, au tukianzia 23 inasema hivi. Inasema hivi: wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristu yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa 24, kwa maana watatokea makristo nini? Wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio nini? Wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba si kila mtu anayeonekana yuko upande fulani kwamba anapokea roho wa kweli, na si kila mtu anayeonekana wa dini kwamba anapokea roho wa kweli.
La hasha, mtumishi wa Bwana. La hasha.
Ninajua huko mbele utatusaidia kujua, inawezekana katika kujifunza habari ya kweli hizi juu ya habari ya Roho Mtakatifu, unaweza ukatusaidia huko mbele, pengine tukaona vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasemaje zaidi. Labda mi niulize tu kwamba katika kujua habari ya Roho wa kweli tunaweza kuipata tu ndani ya Biblia au tunaweza kuipata pia katika vitabu vingine?
Tunaweza kupata vitabu vingine kwa sababu kuna vitabu vingi vimehakikishwa, lakini tutaanzia leo kwenye Biblia.
Okay, sawa sawa.
Tutajaribu kugusa kwenye vitabu vingine kwa sababu tuna ndugu zetu watoto wa Ishmaeli, kwa sababu imani yetu imejengwa juu ya baba wetu ambaye anaitwa Abraham, ambao baadaye aliitwa Ibrahim.
Sawa sawa. Naam, naam.
Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na watoto aliyopata watoto. Mtoto mmoja alikuwa Isaka, na mtoto wa pili alikuwa Ismaili, na watoto wengine sita walitoka kwa mke wa mwisho ambaye anaitwa Kitula. Kwa hiyo unakuta kuna matabaka kama matatu ya imani. Kwa maana wa ndugu zetu Waarabu hawa au ndugu zetu wa mama mdogo ambao ni Waislamu. Na Uislamu maana yake ni unyenyekevu.
Naam.
Kwa sababu hata Yesu Nabii Isa alisema iweni wanyenyekevu kama mimi nilivyo nani?
Mnyenyekevu.
Mnyenyekevu. Kwa hiyo Uislamu na Yesu tunaweza kusema Muislamu kwa sababu yeye ni mnyenyekevu kwa maana ya unyenyekevu. Lakini imani hizi zina vitabu tofauti tofauti. Na vitabu, kuna kitabu imani ya Isaka alikotokea Yesu Kristo katika uzao wa Isaka.
Sasa.
Basi tunatumia vitabu ambavyo kinaitwa Biblia. Lakini upande wa pili wa Ishmaeli wanatumia vitabu ambavyo vinaitwa Qur'an, ambayo ni Qur'an tukufu. Lakini wote tuna imani hao. Lakini hapo tuangalie, tukiangalia habari ya upande wa imani ya ndugu zetu wa Ishmaeli, wanatumia kitabu cha Qur'an. Lakini katika sehemu ile sasa nao wana roho ambao anawaongoza kama imani yao inavyoongoza. Na sisi upande wa Kristo tuna kwa kutumia kitabu cha Isaka, basi na sisi kuna roho anayetuongoza, ingawa roho wa kweli ni mmoja tu ambaye anaweza kutuweka katika ile kweli. Ile kweli tukisoma katika kitabu cha, kabla sijaendelea, kitabu cha Yohana 17:17. Yohana 17:17. Mtumishi wa Bwana anasema habari hizo, akisema habari ya kweli. 17:17 tusome katika Yohana kwenye Biblia yetu tukufu. Anasema 17:17.
Yohana 17:17 inasema maneno haya. Inasema 17:17, kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho hakina shaka. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Naam. Kweli.
Neno lake la Mwenyezi Mungu linatoka kwenye vitabu vipi?
Naam, naam.
Kitabu cha Biblia ambacho kinaeleza kweli yote. Sasa na kitabu cha Biblia tunatumia Wakristo ambao ni wafuasi wa Kristo, ambao ni manasara. Tunatumia Wakristo. Sasa tukitumia Wakristo na ndani ya Qur'ani inawatambua Kristo alikuwepo. Tukisoma Qur'ani 5:82 inasema mtawakuta maadui wa Uislamu. Maadui wa Uislamu ni wale mshirikina na Mayahudi wasio na kitabu.
Sawa sawa.
Lakini watu wa kitabu ambao upande wa pili, upande wa Ishmaeli wanawatambua kuna watu wa kitabu ambao wanasema walio wasio na kitabu, wale ndio maadui wa Uislamu ambao hawana roho ya kweli katika imani, ambao ni mshirikina na Mayahudi ambao hawana kitabu. Lakini Qur'ani bado inaendelea habari ya sura ya 5 hiyo 82 inasema habari ya watu maalum ambao wana Roho Mtakatifu, ambao ni wanazuoni, ambao ni wasomi, ambao wanaitwa Wakristo.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Ndio marafiki wa Uislamu.
Sawa sawa.
Muislamu anaposema labda Wakristo ni makafiri, sio kweli. Kwa sababu hao wana Roho wa Mungu, inawatambua Qur'ani kuwa hawa ni Roho wa Mungu, kwa maana inasema utawakuta walio marafiki wa Uislamu ni wale wanaoitwa Wakristo, wacha Mungu, wanazuoni, wakijua kweli huifuata kweli, miongoni mwao wakijua kweli huifuata kweli, miongoni mwao. Qur'ani inasema miongoni mwao. Ndio maana hata Biblia Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 24:24, watakuwepo Wakristo wa nini? Wa uongo na manabii wa uongo. Hata Qur'ani inasema miongoni mwao wa Wakristo. Sasa ni wapi miongoni mwao? Tutawaona vipi tunavyoendelea kusoma hili somo. Kwa nini tunaanzia huko nyuma? Tunaanzia nyuma ili tupate msingi kuiendea imani ya kweli katika roho. Kwa sababu huwezi kujua imani ya kweli katika roho bila kupitia vitabu. Vitabu ndio vinaongoza kujua kutambua imani ya kweli. Yesu anasema habari ya Wakristo wa uongo. Habari ya Wakristo wa uongo. Ni wapi Wakristo wa uongo? Tutawatambuaje wao wa uongo? Ambao roho zao wakiwaambia tumeonyeshwa roho, mjue si roho wa kweli katika imani. Tusome kitabu cha Waraka, tusome Ufunuo 14:12.
Labda mtumishi, kabla hujasoma, natamani mwambie mtazamaji wangu kwamba nadhani sasa mambo haya na kadi anavyoendelea kujifunza anaona sasa jinsi mambo yanavyokuwa mazuri na anazidi kufahamu zaidi.
Yes.
Sasa usitoke katika TV yako, ni kusi endelea kututazama ili tuendelee kukupatia vitu vizuri zaidi. Karibu mtumishi.
Asante. Kwa nini tunaingiza tunaanza kwa mwanzoni? Kwa sababu imani yetu imejengwa juu ya vitabu vitakatifu. Na kuna vitabu vya aina nyingi. Na Wakristo kama Ukristo, tumeona katika sura ya 5 aya 82 katika Qur'an inaeleza habari ya uadui wa Uislamu ambao ni mshirikina ambao hawana kitabu na Mayahudi ambao hawana kitabu, lakini watu wa kitabu ambao wanaitwa Wakristo ndio marafiki wa Uislamu.
Sawa. Naona kitabu. Sawa.
Kwa nini marafiki wa Uislamu? Kwa maana wao ni wanazuoni wacha Mungu, wakijua kweli huifuata kweli, lakini ni miongoni mwa Wakristo, si wote. Na Yesu tulipokuja kuangalia habari ndani ya Biblia katika Mathayo 24:24 anatueleza habari ya Wakristo wa uongo siku za mwisho. Si kila Mkristo anaitwa Mkristo ndiye ana roho wa kweli katika imani, la hasha, mwenyekiti wangu. Kwa hiyo tutawatambuaje sasa? Kwa sababu kuna makanisa mengi, kuna watu wanatoa pepo, kuna watu wanafanya miujiza, kuna watu wanafanya mambo makubwa wakimtanguliza Kristo mbele yao, lakini tutawatambuaje sasa?
Sawa sawa.
Je, Roho Mtakatifu tunamtambua katika imani kupitia miujiza? La hasha, kwa sababu hata makabila mengine, kwa makabila mengi ambayo yanafanya miujiza na imani nyingi ambazo zinafanya miujiza, sasa tutatambuaje sasa? Wote ni Wakristo tunaitwa, lakini kumbe ni Wakristo wa uongo au Wakristo wa kweli.
Naam, naam.
Kila mtu anasema ana roho wa Mungu.
Ndio.
Sasa tunakwenda kuona sasa Ufunuo kumtafuta huyo Mkristo wa kweli ambaye akikwambia anaonyeshwa roho, awe roho wa kweli kabisa kutokana na maandiko ambayo tunasoma mahali hapa.
Kwamba anafaa kuwa wa namna gani?
Anafaa kuwa yes.
Naam, naam.
Sasa 14 14:12 katika Ufunuo 14:12 inasema hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za nani?
Ndio. Za Mungu.
Za Mwenyezi Mungu na imani ya nani? Ya Kristo.
Imani ya Kristo. Kumbe utaona Wakristo wa kweli ambao wana roho wa kweli katika imani ni watu wana sifa zipi? Sifa mbili tu. Sifa mbili tu, mwenyekiti wangu. Wale walioshika amri za Mwenyezi Mungu na imani ya Yesu Kristo. Kuna wengine wanakuja wanasema tunashika amri za Mwenyezi Mungu, lakini hawana imani ya nani? Ya Kristo.
Yesu Kristo.
Na ndani ya vitabu vingi, hata ndani ya kitabu cha ndugu zetu wa Ishmaeli, watoto wa mama mdogo, wale ndani ya vitabu vyao wanashika amri zote 10 za Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Kuna siku nitafafanua ndani ya kitabu cha upande wa pili ambao Qur'ani, amri za Mungu zinapatikana katika kitabu cha Qur'ani. Lakini je, imani ya Yesu Kristo wanayo? Je, imani ya Masihi wanayo? Najua wanayo. Kwa aina gani? Tutaona vitabu vitaweka wazi. Kwa maana tunaongea imani kupitia vitabu.
Ndio.
Lakini tumeona hapo sasa, Mkristo kama Mkristo mwenye roho ya kweli katika imani, yeye lazima ashike amri za nani? Za Mwenyezi Mungu na imani ya Yesu Kristo.
Za Mungu.
Kwa nini wanasema na imani ya Yesu Kristo? Kwa maana huwezi kuipokea imani bila kupitia kwa mahubiri. Lazima watu wahubiriwe. Lazima watu, leo tuseme tu imani huja kwa nini? Kwa mafundisho. Na imani huja kwa kusikia neno la nani? Neno la Mwenyezi Mungu.
Kama jinsi mtazamaji wetu anapopokea.
Yes. Yes.
Ndio.
Imani huja kwa kusikia kupitia neno la Mungu. Imani haiji from nowhere. Lazima imani ipelekwe. Lazima mahubiri yahubiriwe kama tunavyohubiri sasa hivi. Tunafundishana hapa. Ila atakayesikia katika mafundisho haya na akaamini, huyo ndiye sasa atajengwa juu ya imani ya Yesu Kristo. Tusome kitabu cha Marko 16:16. Tumeshaona sifa mbili kwanza.
Sawa sawa.
Mkristo wa kweli lazima ashike amri za nani? Za Mwenyezi Mungu na imani ya nani? Ya Yesu Kristo.
Yesu.
Sasa nachambua imani kwanza ya Yesu Kristo.
Sawa.
Tunaipokeaje imani ya Yesu Kristo? Tunaipokeaje? Marko 16:16. Kitabu cha Marko 16:16. Tuache vitabu viseme sasa. Kitabu Marko 16:16 inaeleza habari ya imani. Tunaipokeaje? Marko 16:16. Biblia yangu na yako. Kama msikilizaji una Biblia huko nyumbani unashuhudia hiki kitu, mahubiri haya, chukua, unaweza kufungua 16:16 au tukianzia 16:15.
Anaweza akafungua aka
Alikuwa anaongea Yesu Kristo mahali hapa. Anawaambia wanafunzi wake ambao sisi leo ni wanafunzi wa Kristo. Hata ndani ya Qur'ani anaeleza mtume habari ya kuwa na wanafunzi wake. Akimnukuu Nabii Isa alikuwa na wanafunzi wake wale 12 ambao walimsaidia katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo unayesikiliza, fungua sasa 16:16 inasema, au kuanzia 16:15 inasema maneno haya. Akawaambia, huyu alikuwa Nabii Isa na alikuwa Yesu, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa. Lazima aamini. Sasa wanafunzi wanaagizwa kwenda kwa kila kiumbe, kwa kila rangi, kwa kila taifa, kwa atakayesikia habari ya Injili na kuiamini atakuwaje sasa? Atabatizwa. Anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa.
Sasa huko ni kwa habari ya kumwamini sasa, kumwamini Kristo, kuishika imani yake pamoja na kuzishika amri zake.
Yeah, Kristo, habari ya kushika amri za Mwenyezi Mungu na imani ya nani? Ya Yesu. Yes, hao ndio, hizo ndio sifa ya watu watakatifu ambao wana Roho Takatifu, ambao wana imani ya Roho ambayo inatokana nani? Na Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu. Kwa maana hata kwenye Agano la Kale habari za amri za Mungu, usoma habari za amri za Mungu anasema usiabudu miungu mingine ila ni mimi.
Mwingine.
Kwa maana kuna miungu mingine kama miungu Baali, walikuwa kwa miungu Baali, walikuwa miungu ya kike. Hata upande wa Uislamu kulikuwa na miungu 366 ambao mtume aliikuta, ambao walikuwa wanaiabudu. Kwa sababu hata ndugu zetu Waarabu hao Makureshi hawa walikuwa wanaabudu hata mandazi yaliyo mazuri. Mandazi lililo zuri linakaangwa vizuri, likiwa zuri atalifanya kuwa Mwenyezi Mungu. Hata wakati wa baba yetu wa imani ambao ni Ibrahim, alizaliwa katika uzao wa Tera. Tera alikuwa baba yake, lakini hakumwamini Mungu huyo tunamtangaza leo hapa katika imani, ambao tunaleta Roho wa Mungu anayezungumza ndani ya nini? Katika kweli.
Naam, naam.
Kwa hiyo Mungu alimchomoa katika familia ya Tera huyo Ibrahim katika imani, kutoka kwenye familia ambayo haikumjua Mungu, lakini walikuwa na miungu yao wanamwamini Mungu wao. Sasa sisi ndio maana Mungu anarudia kwenye amri za Mwenyezi Mungu, usiabudu miungu mingine ila mimi. Ndio maana kuna miungu mingine, lakini kila mtu anayeabudu katika miungu ile anaamini ni Mungu wake. Lakini sisi tunamleta Mungu aliumba mbingu na ardhi, aliumba kila hata haya mazingira tunayoona haya.
Naam.
Kwa hiyo sasa imani tunaipokea kwa Injili. Kama tulipoona Marko 16:16, Yesu anawaambia wanafunzi wapeleke Injili.
Ni lazima watu wahubiriwe.
Kila atakayesikia habari ya Injili na kuipokea, huyo akaamini, basi huyo akiamini, basi huyo ataokoka. Na asiyeamini, hata wewe unaosikiliza katika channel hii, kama utaamini mafundisho haya, wewe utakuwa umekwisha kufanya nini? Kuhukumiwa. Ndio maana sasa tunarudi kutafuta sasa imani ya kweli au roho wa kweli katika imani. Ni watu gani walioibeba hii? Kwa sababu kila mtu anaibuka anasema nina imani ya kweli. Roho wa Mungu amenionyesha. Roho gani huyo wa Mungu aliyekuonyesha? Una sifa zipi? Una sifa za roho wa kweli wewe? Sifa ni mbili tu. Lazima ushike amri za Mwenyezi Mungu na imani ya nini? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu.
Na Injili tukiipokea, tukiamini, tutabatizwa. Na ukibatizwa tutaokoka. Na ishara zifuatanazo: kufanya uponyaji, tutaweka mikono juu ya wagonjwa na tutanena kwa lugha mpya.
Sawa sawa.
Tutaona lugha mpya ni ipi ile tunapoendelea kule. Ni ipi inayoongelewa habari lugha mpya. Lakini turudi sasa kuwachunguza hawa watu wa Kristo wa kweli ni wapi ambao wana roho ya kweli katika imani. Tuingie katika kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza. Biblia inaniambia tunatafuta habari ya imani katika roho au roho ya kweli katika nini? Imani. Tuone ni watu gani ambao wanaweza kuwa nayo hiyo roho ya kweli katika imani. Kwa maana tuna imani nyingi, na tuna Ukristo umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Na kila mtu anaonyesha ana Roho Mtakatifu na anatenda miujiza. Lakini miujiza hiyo, je, anayetenda huyo miujiza ni mtu aliyetokana na imani ya kweli katika Ukristo? Na Yesu anatuambia, anatuonya, anatuambia kutatokea makristo wa uongo, ambao makristo wa uongo hawa sasa watafanya ishara kubwa na hata wateule watafanya nini? Watapotea. Na wenyewe wanasema kila siku wanaonyeshwa na Roho Mtakatifu, lakini hawa wana sifa hizo. Waraka wa Yohana wa kwanza katika sura Yohana wa kwanza katika sura ya kwanza, Mungu anasema maneno haya. Anasema maneno haya, anatuambia habari njema kuwa wale wanaoshika amri za Mwenyezi, wale wanaosema wanamjua yeye, lakini yeye wao hawashiki amri za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Alishika amri zake.
Wanasema tunamjua yeye, tunamjua Yesu, lakini hawashiki amri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Hao ni nani? Ni waongo, kwa maana kweli haimo ndani mwake.
Oh.
Na Mungu anasema ukivunja amri moja, umevunja zote. Kuna watu wanasema amri za Mwenyezi Mungu zimeishia wapi? Msalabani. Lakini hao hao ukiwaendea, mnakubali habari ya uzinzi ndani ya kanisa lako? Nasema la hasha, hatukubali uzinzi. Mnakubali wizi ndani ya kanisa lako? La hasha, hatukubali. Lakini wanasema wanafundisha watu amri za Mwenyezi Mungu ziliishia wapi? Msalabani. Ni kipi wanachokikwepa pale? Maana sifa ya kuwa wana roho wa kweli katika imani imeondoka kwao. Hawana imani hiyo tena, kwa maana wamezikataa amri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Sisi sifa za Ukristo na roho wa kweli katika imani lazima tutokane na mwenye sifa anayeshika amri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na ukivunja amri moja, ukivunja amri moja, umevunja zote. Tutaona hapo mwenyekiti, tukipata mapumziko kidogo.
Naam. Na nikushukuru sana mtazamaji kuendelea kwa pamoja nasi mpaka sasa, na nina imani na matumaini yangu makubwa kwamba umefahamu vizuri na utaendelea kufahamu. Hivyo usikae mbali sana na TV yako Ukweli Kuhusu Mungu. Hapa ndipo tunapokuletea kweli na kufahamu habari ya Roho wa kweli kama jinsi ambavyo umekuwa ukimfuatilia mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo endelea kuwa pamoja nasi na usiache kutufuatilia.
Tunapokwenda kuhitimisha mwenyekiti, nakwenda kuwasomea mafungu ambayo nilikuwa nayataja, waone huyu sio alikuwa anababaisha kwa kusema mdomoni, lakini neno la Mungu linasema, nilikuwa nasema tunawatafuta Wakristo wa kweli kwa washika amri za Mwenyezi Mungu na imani yani ya Yesu Kristo.
Naam. Sawa sawa.
Kwa maana huyo ndiye atakuwa na roho wa kweli katika nini? Imani. Nisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Inasema hivi, tuanzie aya ya 3, inasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Fungu la 4 inasema yeye asemaye nimemjua wala hashiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Yeah.
Lakini yeye alishikaye neno lake katika huo upendo wa Mungu amekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani ya nani? Ndani yake. Kwa hiyo yoyote Roho wa Mungu anakaa kwa mtu mwenye sifa ambazo lazima ashike amri za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Ya Mungu.
Tumeona hivyo.
Na huyo ndo anaitwa mtakatifu. Biblia inatuambia katika Ufunuo 14:12, watakatifu ni wale washikao amri za Mwenyezi Mungu peke yake pamoja na imani ya nani?
Yeah.
Ya Yesu.
Yes.
Tumeona habari za imani ya kuipokea imani. Hatuwezi kupokea imani bila Injili, bila kuletwa Injili. Na katika upande wa mama mdogo huku, tuseme Makuresha hawa, Waarabu hawa, ambao tuseme labda kwenye Uislamu ni ndugu zetu katika Kristo. Ni ndugu zetu kabisa, kwa maana tumetoka imani yao, baba wao wa imani anaitwa Ibrahim, na sisi baba yetu wa imani anaitwa Ibrahim. Kwa maana baba wa imani Ibrahim alimzaa Isaka na akamzaa nani? Akamzaa Ishmael, ambapo ndio kuna mtume ametoka sehemu ya nini? Ya Ishmael na Masihi ametoka katika uzao wa nani? Wa Isaka. Kwa hiyo dini zote ni sahihi, lakini tutaona usahihi wake uhalisi ni upi, uhalisia ambao wana Roho Mtakatifu katika imani.
Sawa sawa.
Na tuongelee Roho Mtakatifu nje ya nini? Ya imani.
Imani.
Tunaongelea Roho Mtakatifu ndani ya imani. Sisi kwa Kristo tumegawanyika, tuko wengi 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 wengi, lakini sisi ni wafuasi wa Kristo. Lakini tutaangalia sasa, je, Ukristo wa kweli ambao na Roho wa kweli ni nani? Anasema zipi sifa? Narudia sifa nilizozitaja, lazima ashike amri za Mwenyezi Mungu na imani ya kweli ya kumwamini Yesu Kristo. Na katika kitabu cha upande wa pili wanaamini vitabu vinne. Wanaamini Zaburi, Torati, Injili na Qur'an. Vitabu vyote vile wanaviamini. Kwa hiyo sasa Injili inabeba dhima ya Roho nini? Mtakatifu. Kwa maana Yesu alipoondoka duniani aliacha Roho Mtakatifu ambaye tumepitia kwenye neno linasema huyo Roho Mtakatifu ndiyo atatuweka nini? Katika kweli yote. Katika Yohana 16:13. Kwa hiyo watu wa Mungu, tulipofikia hapa mjue sasa Roho wa kweli au katika imani anatokana na watu wa aina gani katika imani. Tumeshaona ni watu wanaoshika amri za Mwenyezi Mungu na imani ya Yesu Kristo, na ambao sasa wanashika amri zote, sio nusu. Kwa nini nasema amri zote? Yakobo sura, tukisoma kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo unasema maneno sura ya pili tukianzia aya ya 10. Neno la Mungu linasema maneno haya: maana mtu awe yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia aliyesema usiue, basi ijapokuwa ukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni nyinyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Maana 13, maana hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanapokuja wanasema tumeonyeshwa na Roho Mtakatifu, tunaonyeshwa na Mungu kwa jinsi hii, lakini utawapimaje hao watu? Utawapima kwa sababu hawashiki amri za nani? Za Mwenyezi Mungu zote.
Na Mungu.
Yakobo anasema lazima ushike zote. Kama mimi sijaiba ila nimezini, nitahukumiwa kwa kuzini. Kama mimi ni muamini Mwenyezi Mungu lakini bado naabudu sanamu kwa mfano. Kuna amri ya pili hii inasema habari usifanye sanamu ya kuchonga. Kuna wengine wana sanamu za kuchonga. Siku hizo wameenda zaidi kwa sababu ya sayansi iliyoko. Wanatengeneza sanamu zile za kuyeyusha. Hata Biblia inasema kuna sanamu za kuyeyusha. Wanatengeneza maplastiki, sanamu zimewekwa ndani ya hekalu kwa ajili ya imani. Ndio maana somo letu linajengwa juu ya imani ya Kristo.
Sawa.
Kwa hiyo kuna watu wanaweka masanamu, lakini Biblia inatuambia usiabudu sanamu, usifanye sanamu ya kuchonga na kuiabudu na kuipigia magoti, kuisujudia. Sasa utaangalia hawa watu wamevunja amri moja, zingine zote wanafanya nini? Wanazuia kutokuzini, wanazuia kutokuiba, wanazuia si kufanya nini, lakini bado wana sanamu. Wana sanamu. Ni Wakristo hao wenzetu. Lakini tukumbuke Mathayo 24 Yesu anaonya hawa watu wa siku za mwisho. Na utakuta watu wengine wananena kwa lugha, wanatoa mapepo, wanafanya miujiza, lakini wanavunja amri mojawapo. Kwa maana Yakobo anasema usivunje hata amri hii.
Moja.
Ingawa unashika amri zote, umevunja moja. Kwa mfano unavunja habari ya Sabato. Ni amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya 4 iko pale. Mungu anatoa habari ya Sabato. Sabato ni siku ya nani? Ya Bwana. Katika kitabu cha Kutoka imeandikwa habari hizo. Hata katika Biblia tunatumia Ukristo wote Biblia. Lakini ukisoma amri za Mwenyezi Mungu wamezitoa, wamezinyofoa. Kwa hiyo ukinyofoa moja, sifa ya kuwa Mkristo wa kweli na Roho wa kweli katika imani wewe huna.
Unakuwa umekosa zote.
Una roho mwingine. Biblia bado inasema usiamini kila roho. Zichunguzeni hizo roho, msijaribu hizo roho. Mtumishi wa Bwana, una swali la kuniuliza mpaka nilipofikia?
Naam.
Kwa maana tunaendelea, mahubiri yanaendelea na kipande hiki kinaendelea mpaka tugundue ni wapi wenye roho ya kweli katika imani.
Ya, ni kushukuru sana, mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Bwana kwa masomo haya mazuri, na ni msitu mtazamaji na nimwalike asikose kuendelea kutufuatilia. Zaidi ya yote achukue hatua ya kwamba anapaswa kumwamini Mwenyezi Mungu kwa kuzishika amri zake na imani ya Yesu. Ni kuage mtazamaji, bye kwa kweli.
Bye.
Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa pamoja nasi katika kipindi hiki, sisi pamoja na mtazamaji wetu. Tunakusihi Roho wako wa kweli aendelee kuwa pamoja nasi, atufundishe tudumu kuwa nawe tukizishika amri zako na imani ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina.